Asalamu alaykum.
Alaikum salaam.
Maandalizi yako vizuri. Maandalizi yako vizuri. Lakini tunajua tunakwenda kucheza mchezo mgumu. Tunakwenda kucheza mchezo mgumu kwetu. Ni big challenge kwetu kama klabu pamoja na wachezaji kucheza na timu ambayo ipo kwenye ubora huu ambao Yanga sasa yupo. Ni timu ambayo unajaribu kuangalia, ni kwetu sisi ndo mabingwa na ndo hakuna doubt, yani kwa maana ya performance ambayo wako nayo Yanga mpaka sasa, sio? Na timu ambayo inatoa challenge pia kwenye nje ya nchi yetu. Inaweka ugumu kwenye mechi za nje ya nchi. Kwa hiyo unajua kabisa jinsi gani ambavyo wako bora. Ukijaribu kuangalia hata kwa mechi ambao wametoka kucheza Yanga hii juzi, ni quality players walionao. Unaona wamemtoa Azizi, wamemtoa Pacome, wamemtoa Dube. Ni more players ambao wako more skillful, sio? Wanaingiza tena more quality players ambao wanakwenda wanabadilisha mechi inakuwa kwenye hali hiyo. Kwa hiyo tunajua ugumu wa jinsi gani ambavyo tunakwenda kucheza. Nimpongeze Gamondi, amekuwa ametengeneza wachezaji ambao wako kwenye more development kila siku, kila mechi ameweza kuona kabisa ni timu ambayo ipo aggressive sana kwenye kila vipindi ambapo inakuwa haina mpira kati na mpira. Lakini for me kama mwalimu, end of mechi ya kesho, tunachokihitaji kwetu, kwa maana huo ubora ambao wako nao ni jinsi gani ambavyo sasa sisi tunaweza tukakabiliana nao. Lakini kwa kulingana na wachezaji ambao niko nao, kama mwalimu, niko na wachezaji wazuri na grupu zuri la wachezaji, na kwa aina ya wachezaji ambao niko nao naamini hopefully inshallah tomorrow tunaweza kufanya vizuri.
Asante sana mwalimu. Mwalimu, turudi namna ambavyo JKT wanacheza na namna ambavyo JKT wanacheza wakiwa na mpira. Yanga wamekuwa ni timu ambayo wana press kuanzia juu katika eneo la wapinzani. Timu yako imekuwa ikifanya build up kuanzia chini, kuanzisha mashambulizi. Je, hii utakuwa na mchezo namna gani hapo kesho dhidi ya Young Africans? Je, tutegemee build up zako za chini kwenda juu kwa wapinzani ama tutegemee utakuwa unacheza namna tofauti ya dhidi ya vilabu vikubwa?
Yeah, kitu cha kwanza kama nilivyosema, timu ya Yanga ina ubora huo ambao nimeusema, kwa maana wakati wana mpira na wakati hawana mpira. Maeneo gani ambao wao wanafanyia kazi sana ni eneo zote. Ndio maana nimesema wako aggressive kwenye kila department. Sisi jinsi gani tutafanya, nini tutafanya, I think inabaki ni siri ya kwetu sisi, jinsi gani ambavyo tutaiendea mechi ya kesho, lakini tunaamini kwenye ubora wao. Kwenye 90 minutes sidhani kama wanaweza kuwa bora muda wote na wasifanye mistake, sio? Lakini na sisi tunajitahidi tuwe bora kwenye kila wakati, kwenye kila tukio. Kwa hiyo nini ambacho tutafanya, I think itabaki ni plan ya sisi jinsi gani ambavyo tunaweza tukafanya.
Na mwalimu, timu yako imekuwa ikitengeneza nafasi katika eneo la juu la wapinzani na wakati mwingine wanashindwa kubadilisha nafasi hizo kuwa magoli. Mchezo dhidi ya Yanga tutegemee utakuwa na nafasi nyingi zaidi, na je, wataweza kubadilisha nafasi hizo kuwa magoli?
Kwanza mimi niseme niwapongeze wachezaji wangu kwa understanding na adaptation ambao wameifanya, kuona timu inatoka mpaka kufika kule kwenye eneo la opponent na kucreate hizo more chances, ina maana ni good improvement. Kwa hiyo step by step tutafika kwenye hiyo level ambao sisi wote tunatamani kufika, na mimi mwalimu pamoja na wachezaji kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukaconvert zile nafasi ambazo tunazitengeneza kuwa magoli. Lakini yote nasema kabisa, tuko na wachezaji bora hapa JKT. Kama mwalimu, ni kazi yangu kujitahidi kuimprove day and day ili kuweza kuwa bora zaidi.
Swali kwa mwalimu, karibu.
Mwalimu ananufaika.
Ni different mechi. Yanga amecheza vile akicheza na Simba. Sidhani kama, sitaki kuamini kama kesho anaweza kucheza vile na JKT. Yeah, different opponent, sio? Hata naamini structure na plan ya timu inaweza ikachange. So watu ambao labda hawatabadili ni wachezaji, kwamba labda wachezaji fulani watacheza kwenye eneo hili, lakini kuendana na approach ya mechi walivyocheza na Simba na sisi inaweza kuwa different. Nini ambacho unamaanisha? Kwa maana umesema tunaweza kuwa tumenufaika. Yes, sometimes nimeongea hapa mwanzo kwamba tumeona jinsi ambavyo wamekutana na majiant wenzao kwenye hii nchi, jinsi gani ambavyo wamekuwa na hayo maswali kuuliza opponent. Kwa hiyo naamini ni mechi mbili tofauti. Sisi tumenufaika kwa maana ya vipindi gani ambavyo tumeviona labda kwao wana struggle na vitu gani ambavyo kwao wanaweza kuwa viko well, lakini kwa approach ya mechi ni mechi mbili tofauti. Hata wao naamini wameona mechi yao jinsi ambavyo wamecheza kwa zile 90 minutes. Kwa maana ya kuwa na ubora huo, nimesema hapa kwamba pia wana mapungufu. Kwa hiyo wameona kabisa mapungufu yao ambao wanaweza kuwa wanayatumia, lakini kwa structure hiyo kuiendea JKT au sisi kuiendea Yanga ni different match. Ni faida tu kwamba tumeona jinsi gani how can play wakiwa na mpira na wakiwa hawana mpira.
Swali mwisho kwa mwalimu.
Yeah, for me kama mwalimu pamoja na staff na wachezaji, nimesema tunakwenda kucheza na timu bora ambayo kwenye vipindi vyote iko aggressive. Maana kwamba defensively and offensively. Kwa hiyo kwa kuona njia hiyo jinsi gani sisi ambavyo tutafanya au jinsi gani njia gani ambayo sisi tutaitumia, inabaki ni sisi sasa as a team kujua kwamba hii ni siri ya team, nini ambacho inaweza ikafanya. Lakini tunaamini tunakwenda kucheza mchezo mgumu na mchezo ambao tunakutana na timu ambayo iko bora kwenye kila department.
Swali la mwisho mwalimu.
Yeah, I think kila timu nimesema hapa ina approach yake ya kuiendea mechi, sio? Sisi tumesema Yanga wako bora wakiwa na mpira na wakiwa hawana mpira. Nini sisi tufanye, tukae nyuma au tukae wapi? Hiyo sasa ni strategy plan ya timu yangu, jinsi gani ambavyo tutaiendea hiyo mechi. So mimi naamini tunakwenda kucheza na timu bora yenye wachezaji bora, mwalimu bora. Naamini kabisa matokeo yakitokea labda Yanga akaifunga JKT sio story. Lakini kama sisi JKT tutaifunga Yanga nadhani itakuwa story, sio? Kwa hiyo ubora wa Yanga walioko nao sisi tuna respect. Lakini hatutokuwa na fear, kuhofia kwamba no, tunaheshimu ila hatutahofia, tutatembea na sisi kwenye kile kitu ambacho sisi tunakiamini. Lakini ndani ya ubora wa Yanga tutajua jinsi gani ambavyo tunaweza tukaweka out kwenye eneo gani na kwenye eneo gani.
Shukran sana mwalimu. Sasa naweza kumkaribisha mchezaji Edward Songo.
Habari za saizi, sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kupata matokeo kesho.
Salama. Swali kwa mchezaji.
Kiufundi kuna utofauti gani mnapokuwa mnajiandaa kwenda kucheza na timu kubwa kama Yanga na timu nyingine za kawaida?
Kiufundi ni swala la technical bench, lakini sisi kama wachezaji tutafuata maelekezo ambayo mwalimu kayatoa kuelekea na mechi ya kesho.
Swali la pili.
Nyie kama wachezaji, matokeo mliyopata mchezo wenu ulioisha yanawapa morali kiasi gani kuelekea mchezo wenu dhidi ya Young Africans?
Yalitupa morali kiasi kikubwa sana, lakini hatuwezi kubweteka kwa sababu tunaenda kucheza na timu mechi mbili tofauti. Tumecheza na Tabora, tunaenda kucheza na Yanga, mechi kubwa sana kwa kuwa tutawaheshimu, lakini wakifanya makosa tutawaadhibu kupitia makosa yao.
Swali kwa mchezaji. Naam, karibu.
Sango, unakuwa na rekodi bora kwenye kila mechi kwa takwimu, lakini unakwenda kukutana na Yanga ambayo pengine ni bora pia kwenye kuzuia, hasa eneo lako la kuzuia ushambuliaji. Kuna utofauti wote kama mshambuliaji ambao unajiandaa nao, pengine wakiinufaisha JKT kama timu, lakini pia wewe kama mchezaji?
Tuna respect kwao, wana defense nzuri na nimetoka kusema kwamba wakifanya makosa kwenye hiyo nafasi tutawaadhibu. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, tumejiandaa kupata matokeo. Kwa hiyo wakifanya makosa tutawaadhibu kupita nafasi hizo.
Labda wewe kama mchezaji unawaambia nini mashabiki na uongozi wa JKT kuelekea mchezo wa kesho?
Waje uwanjani kwa wingi, waje kuisupport timu yao. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutapata matokeo.
Shukran sana.